Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kwa bora kwa sababu tulikubali kujifunza. Kwa hiyo vijana wanaokuja wawe tayari kujifunza, lakini tabia ina kawaida ya kumtangulia mtu mbele. Ndio maana kama kwenu unakunywaga chai na chapati moja, ukija kwangu unakunywa chai na chapati mbili, ukija kwangu nikupa na chapati moja, utasema ah, zingekuwa hapa mbili ingependeza. Kumbe umesahau hapo sio kwenu. Kwa hiyo vijana watengeneze sana tabia zao. Ni vizuri kunyenyekea, ni vizuri kutulia, kujifunza kwa waliotangulia. Wako wasanii wametangulia na ukiwaona hawana maisha, maskini ya Mungu. Je, ni waandishi mnawajua, ni kama bado wanaungaunga, lakini ni wasichokuwa nacho ni maisha tu. Kiko kitu cha thamani kwenye vichwa vyao, wanaweza kukufundisha. Kwa unaweza kuja kijana leo ukapata kigari, ukapata madem nini, ukaona wale watu ambao wamechonga hii barabara hawana maana, utapotea. Ni jambo la muda tu. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho marehemu Grace Mapunda alikuwa nacho ambacho wasanii wanatakiwa kuishi nacho na kukifanya kama alama ili kupata muongozo mwema kama kwake yeye ambaye amehudumu kwenye game kwa miaka mingi bila kushuka na heshima kubwa mpaka anakwenda kumaliza maisha yake?
Grace alikuwa hana maadui. Alikuwa hana maadui kwa sababu sisi wasanii, nyinyi waandishi bahati nzuri na sisi na nyinyi ni kama familia, mnajua. Sisi wasanii una uwezo tu mimi nikanunua adui yako. Yaani kwa sababu wewe una vita na huyu na mimi nikatengeneza vita hapo hapo. Grace alikuwa hana, uwezo kumkuta kwenye mikumbo. Alikuwa anaongea na kila mtu. Grace anaweza kuwa rafiki yangu mimi, mimi siongei na wewe, na wewe akaendelea kuongea na wewe. Kwa hiki kilikuwa ni kitu kizuri ambacho vijana wanatakiwa waelewe. Ukitaka kuwa na adui, tengeneza adui yako. Usirithirithi maadui. Grace alikuwa ni rafiki wa kila mtu, anacheka na kila mtu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Grace ni mwigizaji mkubwa, lakini alikuwa anaishi maisha yake ya kawaida. Sisi vijana wa leo, ukipata tu kama mafanikio kidogo, unadhani hata ule ujamii umekufa. Yaani wewe ni star kwa wazazi, ni star kwa washikaji zako wa zamani. Si mpaka leo wako washikaji Mwananyamala ambao tulikuwa tunakula nao vyombo, si tumeacha vyombo, lakini mpaka leo ukiwa siku za mapumziko ufanye production, unaenda Mwananyamala unakaa na masela, maisha yanaendelea, kwa sababu wale ndio rafiki zetu wanaotujua. Kesho tukifa watakuja. Leo unaona hapa kuna watu sio wasanii, ni watu tu wa kawaida. Wamekuja kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo Grace alikuwa anaishi na hao watu.
Na tumeona jinsi ambavyo wewe mwenyewe umehudumu kwenye game kwa muda mrefu na heshima ambayo unayo, unadhani vijana wa sasa hivi wanakosa kitu gani ambacho labda kinaweza kuwaweka kwenye muda mrefu sana kwenye game bila kushuka na heshima yao ikawa pale pale?
Wanapapara sana vijana, wanapapara sana. Akipata jina kidogo wanataka kushindana, kuwa na wanawake wa mjini, kuwa na nini. Wakati unajitafuta ni vizuri sana ukumbuke na kutunza afya yako, ili siku ukijipata ufurahie maisha ukiwa na afya. Vijana wa leo wanapapara mno ya maisha. Angalia namna wanavyoishi kwenye mitandao ya kijamii, angalia namna wanavyoishi ukienda kwenye clubs, kwenye nini. Yaani ni kama wana kadunia kao wamekaumba wao. Hasa hii itakuondoa mapema tu kwenye ulimwengu. Ni vizuri kuishi kwa nidhamu, kuyaheshimu maisha. Vijana hawayaheshimu maisha, lakini wakijifunza, kwa sababu wana vipaji, wakaheshimu na maisha, watafika mbali sana na majina yao hayatafutika. Sisi leo brother, tunaweza tusifanye kazi hata kwa muda wa mwaka mzima, miaka miwili. Ukifanya imo. Mimi nimekaa tangu nimefanya hatia mwaka 2022, nimekaa mwaka mzima. Nimeingia kwenye jua kali mjomba Lusajo imo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza najitunza na heshimu hii tasnia, hii ndio biashara yangu, najifunza, naendelea kujifunza mpaka leo. Kwa hiyo wajifunze, watunze afya zao, nafikiri watafika mbali.
Neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na huu msiba.
Neno langu la mwisho kuhusiana na msiba ni waombe watu wote. Kesho tutakuwa tukimwaga mama yetu pale Leaders. Ni vizuri wasanii na wanajamii, kwa sababu wateja wa Grace ni wanajamii wanaoangalia kazi zake. Tunawakaribisha waje pale Leaders kuanzia saa 3 asubuhi tutakuwa pale. Tukimaliza pale tutaendelea kumpumzisha mama yetu pale Kinondoni. Tumepoteza mtu muhimu sana. Huyu mama kwa kweli sijui anaweza kutokea mwigizaji mwingine tukasema ana uwezo. Wapo wa mama wengi wana uwezo, lakini Grace atabaki kuwa the best. Ni kama vile ambavyo pengine tuliwahi kumpoteza mtu anaitwa Adamu. Tumetafuta sana, hajatokea Adamu. Kwa sababu kwenye tasnia yetu utaona Adamu kwa sisi wanaume Ndio mwigizaji aliyewahi kuwa na kipaji zaidi kuliko wote kwenye taifa hili tangu nimezaliwa. Tangu tulivyompoteza Adamu, kumpata Adamu mwingine imekuwa mtihani. Na hisi ndicho kinachotokea kwa Grace.
Kifo cha Grace kimeacha pengo kiasi gani kwenye tasnia yenu?
Pengo ni kubwa kwa sababu Grace ni Grace. Atakuja mwingine hata akijaribu kuact kama Grace hatakuwa Grace. Kwa hiyo tumepoteza mtu. Tumepoteza mtu wa maana. Ili utengeneze series yako nzuri, uwe na mama fulani, awe mama wa kijijini, awe mama wa maombolezo, awe mama wa mjini, ulikuwa unamhitaji Grace. Kwa hiyo tumepoteza mtu.
Asante.
Asante.
Kwenye game ana heshima kubwa sana kwenye game.